Daniel ni mwalimu wa kufundisha sendo, viatu aina ya sendo, tunatengeneza mikanda pia, pochi za kike, wallet na vitu vinginevyo vidogo vidogo kama mikanda ya suruali. Kwa hiyo tunawafundisha pia wanafunzi, tunawakaribisha sana hapa high school. Process tunaoanza kuanzia kwenye pattern, kwamba tunafundisha hizi pattern zinatumikaje, unavyochora kwenye ngozi kwamba inatumika hivi, kuna pattern za kugeuza hivi na hivi. Kwa hiyo lazima ujue kushoto na kulia unavyochora. Baada ya hapo ukimaliza ni kukata. Kwa hiyo kwenye ukataji pia inategemeana kwamba nitakuwa ukate ndani ya mstari au wino ambao ulikuwa umetumia kuchorea kama pen au silver pen. Lazima ukate hivyo ili uweze kupata apazi yako iwe imenyooka. Na pia kwenye ukataji lazima uwe makini sana. Pia tunafundisha jinsi ya kushika mkasi, kwa sababu huwezi tumia tu mkasi hivi, lazima ujue kwamba unautumiaje, unaushikaje. Na pia tunatumia visu kukatia. Lazima utumie visu kwa sababu kuna visu aina vingi, na pia kuna sehemu ambayo huwezi kukata kwa mkasi, lazima utumie kisu.
Hapo naharibu utamu sasa wote kwamba karibu HIGHSCORE kujifunza vingine zaidi. Maana hapo sasa itakuwa unatoa darasa tena lingine. Sawa? Ehe, ehe. Anza.
Nianze tena.
Ah.
Sema karibuni HIGHSCORE kujifunza zaidi.
Tunawakaribisha sana high school kujifunza zaidi vitu vingi kama mikanda, sendo, nini, kila kitu hapa tunafundisha. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.